Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Karibu Day 2 News. Hii ni nyumba ya habari zilizojaa uchambuzi, udadisi, utafiti na uchunguzi. Hii ni Sauti ya Zungu na leo itakupitisha katika makala iliyoandaliwa na mchambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini, Charles William. Karibu. Leo tunakupitisha katika uchambuzi wa wanasiasa mashuhuri waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambao wanatajwa na vyanzo mbalimbali ndani ya CCM ama ndani ya serikali kuwa wanaweza kuvaa viatu vya kuwania urais kupitia chama hicho katika miaka ijayo, hususan mwaka 2030. Katika ulimwengu wa siasa, mwaka 2030 si mbali hata kidogo, lakini pia si karibu. Hivyo wanasiasa wenye maono na ndoto kubwa wanaaminika kuwa tayari wameanza kujipanga kwa namna mbalimbali. Inajulikana wazi kuwa kwa utamaduni wa CCM ambao una nguvu sana, hakuna mwanasiasa mwenye nguvu ya kisiasa ambaye anaweza kujitokeza kuwania urais dhidi ya Rais Samia mnamo mwaka 2025. Na kama atatokea, basi atatengwa na wenzake na hata kujipotezea heshima ndani ya CCM. Kwa kuwa ni utamaduni wa CCM kumwachia rais aliyopo madarakani kugombea tena muhula wa pili, basi tunaweza kusema hesabu za urais za wanasiasa makini katika chama hicho sharti zianzie kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2030. Naam, ni kina nani basi ambao udadisi, utafiti na uchambuzi wetu Day 2 News unatutaarifu kuwa wana uwezekano mkubwa au nafasi nzuri zaidi ya kujitosa na kupitishwa kwenye kipute cha kura za maoni za urais mnamo mwaka 2030? Fuatana nasi tukichambua jina mmoja baada ya jingine.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, huyu ni mwanasiasa mashuhuri ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa zaidi ya miaka 13 sasa, kutoka mwaka 2010 alipoingia bungeni kwa mara ya kwanza kama mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, akitokea kuwa afisa wa Benki Kuu hapa nchini BOT. Dr. Mwigulu ameshika vyeo mbalimbali ndani ya CCM ikiwemo nafasi ya katibu wa fedha na uchumi, naibu katibu mkuu wa CCM Bara, na kwa sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM maarufu kama NEC. Dr. Mwigulu Nchemba alianza kuingia serikalini kama naibu waziri wa fedha na uchumi wakati wa uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Rais John Magufuli alimteua kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Baadaye akamteua kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kisha baada ya mwaka mmoja na nusu akatengua uteuzi wake. Baadaye akamrejesha tena serikalini kama waziri wa katiba na sheria. Tangu Rais Samia aingie madarakani Machi 2021, Mwigulu Nchemba amekuwa waziri muhimu sana ndani ya serikali, akihudumu kama waziri wa fedha na mipango, na hajawahi kubadilishwa katika wizara hiyo mpaka sasa, ingawa hivi karibuni Rais Samia aliiondoa idara ya mipango katika wizara yake. Inadhaniwa na kuaminika na wadadisi wengi wa mambo kwamba Dr. Mwigulu Lameck Madelu Nchemba, mwana wa Shelui Iramba Singida, atataka kuwania urais mwaka 2030 iwapo atakuwa hai mpaka wakati huo. Wadadisi wa mambo wanaamini kwa sababu Mwigulu alishaonyesha kiu ya kuutaka urais tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na alikuwa miongoni mwa wagombea vijana waliotoa joto kwelikweli katika uchaguzi huo. Basi ikifika muda wa 2030 kiu hiyo itakuwa imekolea zaidi na zaidi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
George Boniface Simbachawene, huyu ni miongoni mwa mawaziri wachache waliopo serikalini kwa sasa ambao wamehudumu ubunge kwa muda mrefu sana, akiwa ameshachaguliwa kuwa mbunge kwa vipindi vinne mfululizo kuanzia mwaka 2005 alipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo la Kibakwe Mpwapwa Dodoma.
Atafikisha miaka 20 ya ubunge mnamo mwaka 2025, lakini kwa miaka zaidi ya 23 sasa amekuwa mjumbe wa baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Ni waziri aliyehudumu kwenye wizara 6 tofauti chini ya marais watatu tofauti, yani Rais Jakaya Kikwete, John Magufuli na Samia Suluhu Hassan aliyopo sasa. Amekuwa naibu waziri na waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, naibu waziri wa ardhi, waziri wa TAMISEMI, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mazingira na muungano, na sasa waziri wa sheria na katiba. Kwa uzoefu huu, iwapo upepo wa kisiasa utamwendea vizuri mnamo mwaka 2030, anatajwa na baadhi ya watu ndani na nje ya CCM kuwa anaweza kuwa kinara katika kinyang'anyiro cha urais ndani ya CCM. Ni jambo la kusubiri kuona, lakini Simbachawene ni mwanasiasa mahiri ambaye amemudu kuendana na siasa za ndani na nje ya CCM kwa muda mrefu. Ingawa uchaguzi mkuu wa ndani ya CCM wa mwaka 2022 ulitoa matokeo ya mshtuko kidogo kwake baada ya kuwa waziri pekee ambaye wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM hawakumchagua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Innocent Lugha Bashungwa. Innocent Bashungwa huyu ni mwanasiasa ambaye amehudumu kama waziri wa serikali ya Tanzania katika wizara nyingi zaidi ndani ya muda mfupi kuliko mawaziri wote waliopo serikalini kwa sasa. Amehudumu wizara 7 tangu alipoingia katika baraza la mawaziri miaka 5 iliyopita mwaka 2018. Rais John Magufuli alimteua Bashungwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Baadaye mwaka 2019 akamteua kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kisha mwaka 2020 akamteua kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo. Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 2021 akamteua Bashungwa kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo baada ya kuvunja wizara ya awali iliyojumuisha masuala ya habari. Kisha Januari mwaka 2022 Rais Samia akamhamisha Bashungwa katika wizara ya TAMISEMI ambako alihudumu kwa muda kabla ya kumteua kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Hivi karibuni Rais Samia alimhamishia Bashungwa katika wizara ya ujenzi ambayo ina miradi mingi sana inayohitajika kukamilishwa kabla ya mwaka 2025 kwa sababu za kimkakati kuelekea uchaguzi mkuu. Huu ni mwendelezo wa Bashungwa kuaminika katika wizara mbalimbali nyeti, lakini pia kuzijua vyema shughuli za serikali katika sekta muhimu, jambo linalofanya awe mwanasiasa wa kutazamwa kwa jicho la tatu na la kipekee. Kipima joto cha uchaguzi mkuu wa CCM mwaka 2022 kupitia kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM uliofanyika Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete kilionyesha kuwa Bashungwa ndiye waziri aliyepigiwa kura nyingi zaidi miongoni mwa mawaziri waliogombea ujumbe wa halmashauri kuu ya NEC CCM. Naam, Bashungwa anatambulika kama mwanasiasa mtulivu, mtafiti na mwanamikakati. Waliopata kufanya naye kazi wanasema kichwa chake kinafanya kazi vizuri sana, na kama atakuwa hai na mazingira ya siasa za nchi na ndani ya CCM ya mwaka 2030 zitaruhusu, basi huyu ni miongoni mwa wanasiasa wanaotajwa kuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupitishwa kuwania urais kupitia CCM ili kuingia ofisi namba 1 hapa nchini, kwa maana ya Ikulu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Profesa Kitila Alexander Mkumbo ni mbunge mpya, ameingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Kama atakuwa hai mpaka ifike mwaka 2030 atakuwa na miaka 59. Amewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji mwaka 2017 mpaka 2020. Lakini uzoefu wake mkubwa zaidi ni kuhudumu kama mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Profesa Kitila hakuwahi kuondoka UDSM tangu mwaka 1999 mpaka uteuzi ulipomkuta mnamo mwaka 2017. Unaweza kumuita mwanazuoni. Huyu ni mwanasiasa ambaye uzoefu wake kiuongozi unaanza katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Daruso.
Na baadaye ukahamia jumuiya ya wahadhiri wa chuo hicho UDASA, na ukaenda hata kwenye kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE. Kitila anasifika kama mtaalamu wa siasa za kisayansi na udadisi. Ni mwanamikakati ambaye pia amepata kuwa mshauri wa siasa ndani ya Chadema na ACT Wazalendo kabla ya kuteuliwa na kurejea ndani ya CCM. Amehudumu katika Wizara ya Uwekezaji na baadaye katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa sasa anahudumu kama waziri Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Hakuna anayejua kwa hakika kesho ya kisiasa, lakini vijiwe na soga za wanasiasa waandamizi wa nchi hii zinamtaja Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mzaliwa wa Iramba, Singida, kama mwanasiasa wa kutazamwa sana na ambaye kama mazingira ya siasa za sasa yatamwendea vizuri mpaka mwaka 2030, basi anawezekana akawa miongoni mwa wagombea wa rais favorable zaidi na pengine akawa na nafasi kubwa ya kupitishwa kama mgombea wa kumrithi Rais Samia Suluhu Hassan.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
January Yusuf Makamba. Naam, Januari ni kijana pekee aliyefanikiwa kuingia katika tano bora ya kinyang'anyiro cha urais ndani ya CCM mwaka 2015. Katika mchujo wa wagombea 40 uliofanywa na kamati kuu na kupitishwa majina matano pekee kwa ajili ya kupigiwa kura za uraisi, jina la Januari lilikuwa sambamba na Bernard Membe, Dr. Asha Rose Migiro, Amina Salum Ali na Dr. John Pombe Magufuli. January Makamba ni mwanasiasa wa kisasa ambaye amefanikiwa kujipatia mashabiki wengi wa kizazi kipya kutoka ndani na nje ya CCM kwa staili yake ya maisha, kariba yake na aina yake ya siasa zake, huku akifuatiliwa na wengi katika mitandao ya kijamii. Januari ni mtulivu na mwanamtandao mwenye uzoefu mkubwa serikalini licha ya kuwa na umri mdogo. Tayari amefanya kazi kama afisa Wizara ya Mambo ya Nje na alikuwa sehemu ya walioshiriki mikakati ya ushindi ya Rais Jakaya Kikwete mnamo mwaka 2005. Alifanya kazi pia kama afisa wa Ikulu ya Tanzania, akihudumu kama msaidizi wa Rais Jakaya Kikwete katika muhula wake wa kwanza wa urais kabla ya Januari kugombea na kushinda na kuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli mnamo mwaka 2010. Ifikapo 2030, January Makamba atakuwa na miaka 56, umri ambao ni wastani sahihi wa kukabiliana na majukumu mazito. Januari amewahi kuhudumu kama naibu waziri wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, kisha baadaye akahudumu kama waziri wa ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, kisha Wizara ya Nishati, sasa akiwa ni waziri wa mambo ya nje. Wadadisi na wachambuzi wengi wa siasa wanaamini January Makamba pengine ndiye mwanasiasa aliyejiandaa kwa muda mrefu zaidi kugombea urais, kwani alishafanya mambo mengi ya kujipanga kiudhabiti kabla hata ya mwaka 2015. Kama Januari atakuwa hai ifikapo mwaka 2030 na hali yake ya kisiasa ya wakati huo ikawa shwari kwa upande wake kama ilivyo sasa, basi anatajwa kama mshindani mkubwa wa kukielekea kiti cha urais wa Tanzania, na baadhi ya wachambuzi wa siasa wanamtazama kama mwenye uwezo na uwezekano wa kupitishwa kuwania kuwa rais wa saba wa Tanzania.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Dr. TuliaAckson Mwansasu, huyu ni mwanasiasa mwingine ambaye duru za siasa hapa nchini zinamtaja kama mwanasiasa mwenye potential kubwa kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2030. Ni mbobezi wa masuala ya sheria ambaye ametumia muda mwingi zaidi ya ujana wake kufundisha sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, huku akipanda hatua kwa hatua mpaka kufika hatua ya kuwa mhadhiri mwandamizi. Amepata kuhudumu pia kama naibu mwanasheria mkuu wa serikali kwa muda mfupi kabla ya kuingia katika siasa katika namna ya kushtua na ghafla mnamo mwaka 2015 wakati jina lake lilipojitokeza kama mgombea wa unaibu spika ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, huku wagombea wengine wakionekana kumgwaya. Akiwa pia na kofia ya ubunge wa kuteuliwa na rais, alipitishwa kuwania unaibu spika na akashinda kiti hicho cha mwaka 2015 na kuhudumu kwa miaka 5, huku kabla ya kugombea ubunge wa Mbeya mjini na kushinda mwaka 2020. Dr. Tulia alirejea tena katika kiti cha unaibu spika ambako alihudumu kwa mwaka mmoja kabla ya ajali ya kisiasa kumpata Spika Job Ndugai na kisha yeye kuchukua mikoba ya kuongoza muhimili huo wa serikali. Hivi karibuni Dr. TuliaAckson aling'ara katika uga wa kimataifa baada ya kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yani IPU. Naam, kama Dr. Tulia atakuwa hai, basi ifikapo mwaka 2030 atakuwa na miaka 54. Na kama mazingira ya kisiasa ya wakati huo yatakuwa mujarabande wake, basi anatajwa kama mgombea urais imara kabisa ambaye wajumbe wa vikao vya CCM watamfanyia tathmini ya kumpitisha kuwa mgombea urais au la. Lakini bila shaka uzoefu wake utakuwa ngao kubwa ya kufanya jina lake lisogezwe mbele zaidi katika kinyang'anyiro hicho, na atakuwa akijaribu bahati yake pengine ya kuandika historia ya nchi kupata rais wa pili mwanamke.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Dr. Doto Mashaka Biteko, huyu ni mbunge wa jimbo la Bukombe aliyechomoza kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, akilikomboa jimbo hilo ambalo kuanzia mwaka 2010 lilikuwa mikononi mwa Chadema chini ya mbunge wake Profesa Kahigi Koliokoyela. Miaka miwili baada ya kuingia bungeni, nyota yake iling'ara mnamo mwaka 2017 baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri wa madini, ambako alihudumu kwa miaka miwili mpaka 2019 kabla ya kupandishwa na kuwa waziri kamili wa wizara hiyo. Biteko ambaye kitaaluma ni mwalimu na amewahi kuhudumu kama afisa elimu wa ngazi ya wilaya kwa miaka kadhaa kabla ya kugombea ubunge, alionekana kuimudu sana wizara ya madini, kwani hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 aliendelea kuaminiwa kubaki katika wizara hiyo wakati wa uongozi wa Rais Magufuli, na hata alipoingia Rais Samia naye aliendelea kumwacha katika wizara hiyo hiyo mpaka Septemba 2023 alipoamua kumteua kuwa waziri wa nishati na naibu waziri mkuu. Umri wake bado ni mdogo, akiwa amezaliwa mnamo mwaka 1978. Ni wazi kuwa Doto Mashaka Biteko atakuwa mwanasiasa mwenye ndoto nyingi kichwani mwake anazohitaji kuzitimiza. Inawezekana miaka ya nyuma sana Doto Biteko hakuwahi kuota kuwa rais wa Tanzania, lakini kuendelea kuaminika kwake miaka baada ya miaka katika madaraka ya juu ya nchi, kwa vyovyote kutakuwa kuna mchochea yeye au washauri wake kumshawishi kuwaza madaraka ya juu zaidi ikiwemo urais. Wadadisi na wachambuzi wa mambo wanaamini na kubashiri kuwa miaka 7 ijayo huenda ikaendelea kumweka Doto katika rada nzito zaidi za medani ya siasa hapa nchini, na kama atakuwa hai na upepo wa kisiasa wa 2030 ukawa unavuma ukiwa mwanana kwa upande wake, basi kwa kupanga au kwa kushawishiwa, Doto Biteko anaweza kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa Tanzania kupitia CCM, na kama atafanya hivyo, basi atakuwa miongoni mwa wanasiasa wenye nguvu sana katika kipute hicho. Ni jambo la kuomba uhai, kusubiri na kuona.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nape Moses Nnauye, huyu ni mwana CCM halisi aliyelelewa na kukulia katika mfumo na utaratibu wa chama kuanzia chipukizi na baadaye umoja wa vijana wa chama hicho UVCCM, ambako alishika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ujumbe wa baraza kuu la UVCCM taifa. Ndani ya serikali, Nape Moses Nnauye alianza kuaminika mnamo mwaka 2010 alipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, na mwaka mmoja baadaye aliaminika na chama hicho kuhudumu kama katibu wa itikadi na uenezi, wakati chama hicho kilipoamua kuingia katika mwelekeo mpya wa kisiasa uliochangizwa na kibwagizo cha kujivua gamba. Baadhi ya watu wanamtazamo kwamba huenda Nape Nnauye ni katibu mwenezi aliyeng'ara zaidi kwenye nafasi hiyo pengine kuliko wote kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, kwa maana ya kuvivaa viatu vyake kisawasawa na kukabiliana na upepo mkali wa vyama vya upinzani kwa wakati huo ambao vilikuwa na nguvu kubwa zaidi kati ya mwaka 2010 mpaka 2016, lakini wakati mazingira ya kisiasa wakati huo yakiwa na uhuru mkubwa zaidi wa kisiasa. Nape ni mwanasiasa anayesifika kwa kuijua vyema siasa za majukwani, siasa za ushindani na ukinzani wa hoja, lakini pia ni mwanasiasa anayeweza kusimamia misimamo mikali.
pale mazingira ya kisiasa yanapomtaka kufanya hivyo. Katika baraza la mawaziri aliaminika kuhudumu kama waziri katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka 2016 kabla ya kuondolewa Machi 2017. Lakini pia Rais Samia akamrejesha tena wizarani mwaka 2022. Huyu ni mbunge wa jimbo la Mtaa Malindi tangu mwaka 2015. Kama upepo wa kisiasa utamwendea vizuri mpaka mwaka 2030, Nape Moses Nnauye huenda akawa mshindani halisi wa nafasi ya urais wa Tanzania ndani ya CCM. Na wapo wadadisi wa mambo ya siasa wanaoamini kama anayo nia ya dhati na maono ya kuelekea nafasi hiyo, basi ana uwezo wa kupambana ndani ya chama na kupitishwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, hawa ndio ambao kwa utafiti na udadisi wetu sisi Day 2 News tunajua kuwa vyanzo kadhaa wa kadha ndani ya CCM na serikali vinawataja kuwa wanasiasa kuwa washindani wakubwa wa kuwania urais wa Tanzania mwaka 2030. Huu ni utafiti, udadisi na uchunguzi na maoni binafsi ya mwandishi wa makala hii, shahidi wa Jamhuri Charles William, kupitia safu yake inayojulikana kama Kalamu ya Charles. Ikumbukwe kwamba hakuna hata mmoja kati ya wanasiasa waliotajwa na makala hii ambaye ameshaweka wazi hadharani kuwa ana mpango wa kuwania urais kupitia CCM mwaka 2030. Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kama unavyojua, uchaguzi mmoja tu unapoisha, wanasiasa wazuri huanza kujiandaa na kuota mambo makubwa zaidi katika siku za mbele, au watu wa pembeni yao wenye nguvu huanza kuwashawishi kupanua maono yao ya kisiasa. Day 2 News tunafahamu kuwa wapo wanasiasa wengine 10 ndani ya CCM wanaotajwa na watu mbalimbali kuwa wana sifa au kariba za kufaa kukalia kiti cha urais na wanapigiwa chapuo, na kwamba ifikapo mwaka 2030 kulingana na hali ya kisiasa wanaweza kuwa na nguvu au upepo mwanana unaowasukuma kuwa washindani halisi wa urais ndani ya CCM. Wanasiasa hao tutawachambua zaidi katika siku zijazo, lakini kwa sasa tunaweza kuwaorodhesha majina yao angalau kwa uchache kuwa ni Dr. Damas Ndumbaro, Anton Mavunde, Jerry Silaa, Anton Mtaka na wengineo. Hii ni Sauti ya Zungu, niite The Gifted Presenter Kiraka. Asante kwa mwandishi na mchambuzi wa makala hii, shahidi wa Jamhuri Charles William. Tufollow kupitia Instagram @Day2News, @officialzungu_ na @Charles_William2. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.